Una ipori watu sasa hii ishakuwa pori kubwa sana.
Ai, hapa ushakuwa Afrika.
Hii milonge ni nini?
Milonge Afrika hii bro, tunaenda kukatakata kila siku.
Mimi sijui milonge.
Haujui? Ile wanafunga lupango.
Nini?
Lupango.
Ah, lupango ndio nini?
Haujui lupango ile la nani Afrika zile kama unaenda kukata nani?
Ah, kuna rafiki yangu mmoja hapa.
Eh.
Nasikia anaishi mapori pori za hivi. Subiri twende tumuulize.
Ya, twende bwana.
Okay. Na naenda.
Eh.
Ah, acha Mungu. Twende rafiki yangu. Rafiki yangu anajua hiyo kama ndio milongo. Kama ni milongo, kama ni milingo.
Milonge. Milonge.
Sijui. Ah, nini?
Ni milonge.
Milonge.
Unaona milonge? Huko sasa mila itu Afrika. Ili tuna kila siku kwenda.
Wewe unafanya nini hapa?
Nilikuwa nini?
Nikapila tu kusha. Ndio nakota mimi pori wala katoa usininyambe ndani.
Oh.
Bro, mtanyamba tena aje bro, na mimi nimeshaniambia sasa tusinyambe.
Ulikuwa unafanya nini? Mbona naona tunafunga maji yako?
Ah bro, si ni mkaba tu.
Hapana, mimi sikuamini.
Bro.
Ai, bro.
Eh?
Tumeo kwenye kiti.
Mwenyekiti?
Eh.
Bro, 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 bro. Mwenyekiti ataniua bro, bro.
Bro, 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 unajua acha nikwambie wewe ni rafiki yangu.
Eh?
Tangia hizi siku tuliona tungali wadogo bro.
Ah, ah,
Mwenyekiti.
Bro, hapa Twende.
Bro, unataka na kuniua bro. Usinipeleke kwa mwenyekiti.
Twende.
Samahani bro. Unajua wewe ni rafiki yangu hapa.
Hapana, ulinyamba mpore wa shaka Si, nakumbuka, nakumbuka.
Ulinyamba. Unachafua mazingira za watu.
Nakumbuka, nakumbuka.
Unafanya kila siku.
Naleta maki muti kama naona.
Eh.
Naweka mwenye mkuu.
Why bro? Why?
Namba tiende.
Why? Simama, simama.
Bro, bro, nisamehe bro.
Ah, kuna hapo hapo. Simama hapo. Twende, twende. Kila siku ni manyamba, kila siku.
Samehe bro. Bro.
Mnachafua mazingira za watu.
Choo yangu ishaharibika bro, inanyuka. Ndio maana nilikuwa kunyamba porini bro.
Ah ah. Sasa Afrika tuko na nyamba kila siku. Ndio mambo yetu.
Ah bro, nisamehe.
Twende.
Bro, unaipeleka kwa mwalimu mkuu bro.
Eh, twende kabisa. Unalisha mazingira za watu kila siku. Hii shida hii kabisa. Twende. Twende.
Bro, unataka nipatie mke wangu?
Ah ah, hapana mkili sigara ya mtu.
Bro. Mke wangu ni mrembo.
Twende.
Bro, mke wangu ni mrembo.
Twende. Leo kuna kila siku wanasherehekea mazingira za watu ni kunyamba nyamba tu kila siku. Twende.
Bro, kijana
Hakuna magoti hapa.
Bro, bro. Samehe bro.
Stop, stop, stop. Twende.
Sasa niona bro.
Twende huku. Kwa mwenyekiti. Stop. Kabisa, kwa mwenyekiti kabisa ni hatari. Hii ndio fimbo ya mwenyekiti. Ah, maisha kwa mwenyekiti kabisa. Ni hatari kabisa. Mama, hii mtu. Tazama kama niko nalea mtoto na hata si hata mtoto hakuna ya. Ah, mimi naona tu watu wanaleta hapa niwapishe makwashe ni hapa makalekale. Ona hii nguo inavaa kabisa. Eh, mwenyekiti, mwenyekiti. Eh. Hapa nakamata mtu. Nani? Alifanya huyu jamaa huyu. Eh, nimekuta ananyamba, analisha mazingira za watu. Ananyamba wapi tena huyu? Yaani si hiyo sito hapo iko hapo karibu.
Hapa.
Anaonekana kama ni mgeni au? Sio kamata hivi. Eh, nitikia kwanza. Ikala hapa, ikala hapa, ikala hapa.
Kaa chini kwanza.
Hiki ni kiti cha mwenye mkubwa, ikala hapa.
Upite kwa adabu kwanza. Kila siku nyamalewa badilisha mazingira za watu.
Na wewe ikala hapa na kwanza tusambe kidogo.
Ya, mimi nitaikaa bwana, nitaikaa, Ona.
Ona, uone mgeni hapa au?
Ya, mimi ni mgeni, ni
Sema nini? Shida yako.
Mheshimiwa, mimi sikuwa najua kama kuna mnakataza watu kunyamba huko.
Eh. Eh. Alafu ulimbana aje tu wewe?
Huyu jamaa mie nilikuwa napita zangu, nilikuwa natembea.
Eh. Eh. Eh.
Sasa nikaenda nilikuwa chunga chungulia huku na huku. Mimi nilikuwa na rafiki yangu.
Eh. Eh.
Akaniambia sasa ni kwa na kimuti.
Mm.
Kwenda kwa kimuti nikamwona huyu ananyamba chini.
Mm. Eh. Maana ulimuona kuna nyumba mwenye mazingira hii hapa.
Eh, hii hapa, hii ya kwetu hapa, hii.
Hii hapa. Watoto banaoga pale. Eh? Naona wewe naye ona baba mzima ushakuwa na ndevu alafu naenda angalia. Muulize kwanza.
Samahani, sikuwa najua baba.
Eh, Mungu. Kwanza unatokea wapi? Unatokea wapi?
Ah, mimi sijijui.
Eh. Haujijui? Uko na mke?
Niko na mke na watoto watano.
Ah, uko na miaka ngapi kwanza?
Mimi tatu.
Eh. Tatu? Wewe unaangalia kama uko kikubwa, uko na mke, uko na watu, uko na watoto ngapi kwanza?
Mimi
Eh, mbili, moya, nini?
Zaidi ya 10.
Zaidi ya 10? Ndio uko na miaka 3. Watoto sawa watakuwa na miaka ngapi?
Mmoja hakuna zero.
Aya, aya, aya.
Mwingine zero plus zero hakuna zero.
Nitakushangaza kweli.
Nashangaza kabisa.
Naomba samahani, mniache na maisha yangu please.
Mungu wangu. Sasa unatakiwa sio kufa. Ya, unatakiwa kufa.